Jana tarehe 22 Mheshimiwa Rais alishuhudia tukio la utiaji saini ya mkataba kati ya DP World na serikali ya Tanzania kupitia mamlaka ya bandari TPA. Leo siku moja baada ya kutia saini kwa mikataba ile, chairman na group CEO wa DP World alichata ndege jana hiyo hiyo akaja Njombe. Kwetu sisi ni ugeni mkubwa sana kama mkoa wa Njombe, kwa sababu dunia nzima jana imeshuhudia DP World wakisaini mkataba na Tanzania kwenye ujenzi, kwenye uendelezaji wa bandari, lakini aliyekuwa akisaini akaja kwenye mkoa. Sasa jana kwenye hotuba zote mbili za upande wa Tanzania na upande wa Dubai zilionyesha fursa kubwa kwenye uendelezaji wa bandari, ambapo mojawapo ya fursa ni nafasi ya nchi yetu kuweza kuuza bidhaa zake na hasa mazao yanayozalishwa. Na moja eneo ambalo lilitajwa kwa msisitizo mkubwa sana ni mazao ya mboga mboga, na Njombe ni wanufaika kwenye hilo. Sasa tumeonana na chairman and the CEO group wa DP World, na katika mazungumzo yake mmoja ametuhakikishia kwamba katika miezi mitatu DP World watakuwa site bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini jambo la pili, amevutiwa na mkoa wa Njombe na ameomba kwamba apate fursa ya kujenga hoteli ya nyota 5 mkoa wa Njombe. Lakini ametuomba tuone namna ambavyo tutamsaidia kwenye kutengeneza uwanja wetu ili yeye aweze kutuletea watalii wakubwa walioko Dubai, ambao nyakati za majira ya joto Dubai mwezi wa 5, wa 6 na wa 7, basi wao waweze kufanya destination yao ya kutoka nje ya Dubai ni Njombe, kwa sababu ya hali ya hewa nzuri ya mwezi wa 5, wa 6 na wa 7 kwa mkoa wa Njombe. Lakini pia amevutiwa na fursa za mkoa wa Njombe, hususan kwenye eneo la mazao ya chai, lakini eneo la mazao ya avocado, na amezungumza kabisa kwamba hoja si avocado. Unapoenda kwenye kuongeza thamani ya avocado umeongeza ajira kwa watu wako. Na ametuambia yeye mwenyewe pia kama group CEO na chairman yuko tayari kutusaidia kupata wawekezaji kwenye kuongeza thamani ya mazao yanayozalishwa Njombe. Amevutiwa na mazao ya miti ikiwemo timba, na tumemweleza namna ambayo tunafanya vizuri kwenye veneer, plywood, marine board na vitu vingine. Lakini pia amezungumza kwamba wao kama DP World anaweza akasaidia pia kupata wawekezaji kwenye eneo hilo. Na jambo kubwa zaidi pia kwa mfanyabiashara kutoka Kenya ambaye ni David Langati. David Langati ni mfanyabiashara mkubwa nchini Kenya na ni mmoja wa wawekezaji wakubwa sana kwenye mikoa ya Njombe na Iringa. Na yeye pia Langati amekubali kujenga hapa hoteli ya nyota 4. Lakini pia amekubaliana na chairman na group CEO wa DP World kuweza kusaidiana kupata wawekezaji kwenye sekta ya mazao yanayopatikana Njombe, ikiwemo fursa za madini tulionao hapa kwenye eneo la Mchuchuma na Liganga kwenye madini ya vanadium, titanium, lakini na chuma yenyewe. Lakini wamevutiwa sana na hali ya hewa ya mkoa wa Njombe ambao wao kama Dubai yeye ameitafsiri kama hali ya hewa mbadala kwenye sekta ya utalii. Na sisi kama viongozi wa mkoa tumefurahi kwanza kumpokea chairman na group CEO wa DP World, kwa sababu huyu ni big player kwenye sekta binafsi kidunia. Lakini pia kumpokea David Langati ambaye ni big player kwenye sekta binafsi ya Kenya, lakini mwekezaji mkubwa pia kwenye sekta binafsi ya mkoa wetu wa Njombe. Lakini pia tumefurahi kuona benki yetu kubwa ya CRDB na mkurugenzi mtendaji kakangu Majid Nsekela akiongozana na hao wawekezaji wakubwa wawili kuja kwenye mkoa wa Njombe kuona fursa na kuwa na utayari wa benki yake kuweza kusapoti uwekezaji. Wawekezaji wote wawili, chairman na CEO wa DP World, lakini na David Langati, wote kwa pamoja wamemshukuru Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amekuwa kisababishi cha kuwa na uvutiaji mkubwa wa wawekezaji kwa nchi yetu. Tumezipokea shukrani na pongezi zao kwa Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa mkoa na wilaya, kwa namna ambavyo Wawekezaji DP World lakini pia na David Langati wa Kenya wameweza kumwelezea rais na namna ambavyo wanamuona rais kama mwekezaji namba moja, lakini kwenye sekta ya utalii wanamuona kama mtalii namba moja.